Halo, tumerudi.
Vijana anatembea. Na unajua sisi leo tuko tuna maswali kwa rais wetu William Ruto.
Yes, maswali peke yake, na tutakuwa tunauliza tu maswali.
Tuko tunataka tu leo tuulize rais wetu mtukufu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto.
Kenya Tali William Samoei Ruto.
Eh? Wakati tulikuwa kwa matanga ya Wafula Chebukati ambaye alikuwa former chairman wa IEBC.
Tuko na swali ya Chebu. Kuna shule hapo ulisema utajenga madarasa
Hiyo shule ya Sabata yenye iko Kiminini, ukipita tu hapo Kiminini ukienda karibu kwa Wafula Chebukati, ulisema atajenga madarasa 10 na ngapi?
15
Alisema atajenga madarasa 15 na alafu hiyo shule atainemu itwe Wafula Chebukati.
Chebukati mpaka saa hii.
Mpaka saa hii mpaka hajaijenga.
Hiyo maswali ndio tunauliza.
Hiyo ndio maswali yenye tunauliza.
Ni tunakuja tunaangalia hii barabara ya kutoka hapo hivyo maili 9 mpaka Trans Nzoia.
Maili 9 mpaka kukuja mpaka Trans Nzoia Kitale Town.
Ukasema ati kutokea Trans Nzoia kutakuwa na lane ngapi?
4 lanes yenye inatoka tu Trans Nzoia pale karibu kwa flyover town kwenyewe ikuje tena.
4 lane. 5 kilometers.
Unajua alisema hapa barabara kutoka hapa Kitale itakuwa lane 4 itoke Kitale ifike hapo ifike maili 7, itoke ifike maili 7, itoke maili 7 ifike pale Moi's Bridge, itoke Moi's Bridge ifike Soi, ikitoka Soi ifike mpaka hapo maili 9 kwa flyover.
5 kilometers. Yes.
Akasema ataweka hiyo barabara itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Mpaka wakatoa mama wenye walikuwa wanauza hapo Moi, wakawatoa kwa barabara ati itaanza kuunda mwezi wa 6.
Moi's Bridge. Kwa barabara ati inaanza kuundwa mwezi wa 6.
Sasa tuko mwezi wa ngapi?
Bai tuko mwezi wa 9 ba.
Bado barabara haijaiguzwa, hakuna contractor ambaye fika hapo. Swali ni je, hizo pesa ziko wapi?
Hata si tuko hata mwezi wa 10, hata si wa 9.
Na wanauliza hiyo barabara pesa ziko wapi?
Iko wapi hiyo pesa hiyo barabara?
Wamama walitoka wakaenda tena sasa mpaka saa hii wamebidi wafanye nini? Warudi.
Warudidi.
Haya, tunaulizana tu na bado tu ni kwa maswali kwa maswali kwa maswali.
Maswali, maswali.
Huyu Moses Wetangula alisema akiwa Weonia mwaka 2022 akisema kwamba watakuwa wakibeba ikifika wakati ya recruitment ya polisi
Ya kikampeni. Watakuwa wanasanya vijana wetu wa Trans Nzoia na malori wakipelekwa.
na malori. Kufikia saa hii vijana wangapi wamechukuliwa kutoka Trans Nzoia wa join polisi, na hiyo malori hatujaziona pale Weonia.
Na tukiuliza hiyo maswali,
Hiyo wanasema ati sisi ni wabaya.
hapana.
Alafu tena tukikuja tu bado tu unaona tu kwa hii maswali walisema CS watatoa CS wangapi? Wawili Trans Nzoia County.
Wili wako wapi?
Wako wapi bwana wewe?
Wakapea na kumicha wakamnyang'anya.
Wakamunyang'anya. Tunauliza, wakasema watachukua tena PSS kutoka Trans Nzoia.
Wako wapi?
Sisi swali yetu kama vijana ya Trans Nzoia tunauliza hizo dockets Wetangula, William Ruto, Mudavadi, ziko wapi hizo dockets kweli?
Zilienda wapi?
Alafu tena tukikuja William Ruto mwenyewe alisema ya kwamba atazindua hiyo barabara ya kutoka pale Saboti kuenda ipande kutokea tu hapa Kitale ende Saboti mpaka Birunda, hiyo nje itoke huko.
Ndio Saboti, kwa sababu hiyo constituency kwa miaka yote haijaiona lami
Haina lami. Wa sasa akasema atajenga.
mpaka saa hii.
Swali ni je,
Tumebakisha tu mwaka moja na nusu.
tutaulize huyo maswali ikifika 2027, iko wapi hiyo barabara yenye ulisema utaweka lami?
Kuwa ready kwa maswali.
Kuna barabara ingine ndugu yangu, hiyo ya kutoka na Manjalala kwenda kutoka town ikienda na Manjalala. William Ruto alikuja akaizindua akiwa deputy president.
Deputy.
Lakini wakati alikuja kwa Chebukati ati amesema yeye ndiye ameiunda.
Anasema ati ndiye ameunda. Wewe.
Na wakasema hiyo barabara wameweka tu kalami kadogo, na wakasema watakuja wairekebishe.
Wewe. Hivi ati. Warekebishe.
Mpaka saa hii hakuna kitu imerekebishwa.
Hakuna kitu.
Swali ni je, hii tu convince bwana
To convince watu wa Western tutakupigia kura kwa sababu gani?
gani? Unajua sisi hatukupigi vita, tunauliza tu maswali.
Just convince us.
Na wale watu wanasema ati oh, sijui mnapiga, sijui watawakujia na masubaru.
Wacha tukuje.
Sisi tunaulizanga tu maswali, ukikuja kuja.
Aya, kama tumefanya makosa wakuja watushike.
Watushike.
Lakini kama ni maswali genuine, wacha tuulize.
Alafu pia ndio maana tukasema Natembeya pia anaulizanga hizi maswali. Sisi tukisema sisi ni vijana anatembea, naye haifai tu beg ndio tupewe. We have our constitution rights.
Tunalipa ushuru, tunahitaji maendeleo yetu.
Tunalipa ushuru. Sisi pia tunataka maendeleo. William Ruto, Musalia Mudavadi, Wetangula. Where is our 30% bwana? Kwanza huyu Musalia Mudavadi na Wetangula.
Where is our 30%?
30% yetu, how are we enjoying as Trans Nzoia people?
Ama 30% ni Faruku kwenda Malava kututusi si wale.
Kutusi sisi kama Waluya.
Wewe, kumbafu.
Kumbafu nyinyi.